Everybody, welcome to my channel. Katika video hii tunaenda kuangalia namna gani ambavyo unaweza ukaskani kwa kutumia simu yako ya mkononi. Ili uweze kuskani utahitaji application ambayo inaitwa AI Scanner kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa hii application nitatumia AI Scanner kwa ajili ya kuskani document au na kubadilisha picha kutoka kwenye image format kwenda kwenye PDF. Kwa pia kuna applications zingine unaweza kutumia, lakini kwa hii video nita demonstrate hii AI Scanner. Kwa ukienda Play Store utaandika AI Scanner, kisha tutaifungua. Kwa ukishafungua haitakuonyesha hizi document kwa sababu document ambazo nishakufanya humu. Kwa cha msingi kuna hii button hapa chini, ukiangalia hapa chini kuna button. Hii button ndio tunaoigusa kwa ajili ya kwenda kwenye kamera kwa ajili ya kupiga picha hiyo. Konta tapagusa hapo, itanipeleka kwenye kamera. Ukija kwenye kamera huku utakutana na option mbili. Option ya kwanza ni hii ambapo kama una picha tayari umeshazipiga zipo kwenye simu yako, moja kwa moja utagusa hapo kwa ajili ya ku select hiyo picha husika. Kwa ukigusa hapo itakupea kwenye mafaili yako, picha zako zote utaziona, hivyo utachagua picha ambazo unataka kuzibadilisha kwenda kwenye PDF. Au unaweza kutumia option hii ukapiga picha moja kwa moja kutokea hapa kisha ukaendelea na process zingine. Kwa hiyo nitatumia hii option ya kamera kwamba nitapiga picha moja kwa moja na kuiconvert. Kwa hiyo nitagusa, nitakuja kwenye, nitaiweka document yangu vizuri hapa. Kama hivyo. Nimepiga picha yangu. Baada ya kumaliza kupiga picha, utaiona picha yako ikiwa kwa huu upande hapa. Kwa hiyo nitapagusa hiyo picha yangu kwa ajili ya kufanya editing zingine na kuiconvert kwenda kwenye PDF. Kwa hiyo nitapagusa hapo, nitagusa hiyo picha yangu. Na baada ya kuwa nimeigusa, ukiangalia picha yangu sasa hivi ina nafasi kwa humu pembeni. Hizi nafasi zote nitakuwa niziondoe ili ibakie karatasi peke yake. Kwa hiyo nitakuja sehemu ambayo imeandikwa crop kwa ajili ya kufanya hivyo, kuondoa hizo sehemu ambazo hazihitajiki. Kwa nitagusa hapo kwenye crop, kisha nitatumia hizi batani za katikati kwa kila side. Kuna hizi doti za katikati na sio hizo za kwenye kona. Za kwenye kona zitafanya karatasi isionekane vizuri. Kwa hiyo nitagusa sehemu ya katikati hapa kunyosha, nitagusa katikati na huku nitagusa katikati kiasi na huku katikati. Kwa baada ya kuwa nimecrop, nitabonyeza hii sehemu hapa juu, hii sehemu ambayo kuna alama ya kitiki hiki. Kwa hiyo kitiki ndio nitachokigusa, nitakigusa hicho. Na hapo nitasema maybe later. So ukifika katika hii sehemu utaona kuna hii sehemu nyingine wanakuambia tap to add new. Hii sehemu ukigusa itakurudisha sana kwenye kamera na kuweka picha nyingine kama una picha zaidi ya moja, yani unataka uchukue tena sehemu nyingine upande document iwe na picha zaidi ya moja. Kwa hiyo utagusa hii sehemu kwa ajili ya kuongeza picha nyingine kwenye hii document yetu ambayo tunaenda kuitengeneza. Kwa mimi nitaishia hapo kwa sababu procedure ni zile zile, kama hii ndio ufanya ya kwanza na ya pili utafanya vile vile. Kwa hiyo itakurudisha tu kwenye kamera hapo ukigusa, pia utarudia procedure hizi hizi. Kwa mimi nitaendelea mbele. Kwa hiyo utakuja hapa sehemu ambayo imeandika PDF, utapagusa hapo. Ukifika hapa utaweza kuiona dokumenti yako hapa juu. Hapo unaweza ukachagua quality, tunaweza kuhamisha kwenye I, high. Pia kuna hii hapa, hii sehemu hapa kuna kasehemu kama kapeni haka. Hii ni sehemu ambayo unaweza kutumia kueditia document, yani kuipa jina hiyo document. Kwa Nitaigusa hapo kwa ajili ya kuipa jina, labda niseme tu Azimio kama hivyo, nita click OK. Naweza kuweka quality ikawa high. Kwa baada ya kufanya hivyo, quality ikiwa high pia inaongeza nini? Inaongeza MBs. Yaani MBs zinakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo nitarudisha kwenye low, iwe MB zangu ziwe zipungue kidogo kwenye medium hiyo. Kisha baada ya kuwa document yangu tayari nimeshamaliza kufanya hizo settings zote, nitakuja kwenye hii sehemu ambayo imeandika save in files kwa ajili ya kusave hii document yangu sasa iende kwenye faili zangu za simu. Kwa nita click hapo, nitasubiri kidogo. Ukiona save successful, ujue tayari imeshakamilisha kusave. Kwa hiyo nitabaki hapa na kwenda kwenye faili zangu. Nitakwenda kwenye sehemu ya file, nitafungua file. File utapofungua kwa mara ya kwanza inaweza kaa hapa, kisha nitaingia kwenye internal storage, nitaenda hadi kwenye file ya download. Ndani ya download utakutana na AI scanner, utafungua hiyo faili. Ukifungua humo kwenye hiyo faili ndipo utapokuta dokumenti zako. Kwa mfano sisi tuliomaliza kuitengeneza ni hapa ambayo tumeandika Azimio. Kwa ukifungua sasa hivi nitumia PDF viewer. Kwa ukiangalia dokumenti yetu ni hii hapa, kwa tayari kwa kuishare kwenye mfumo. Kwa mpaka kufikia hapa sina la ziada, labda nikuombe tu subscribe kwenye channel kama hujafanya hivyo. Pia unaweza kushare kwa wengine na kuweka comment kama kuna sehemu umekwama ili kuweza kukusaidia. Bye bye for now.